Keep on telling William Ruto's regime asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi, wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Ukiona kiongozi anasema enough is enough, amelewa, amelewa na madaraka, hajielewi na haelewi katiba ya Kenya. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakukufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua majenzi, na wewe unashikilia tu mako hapa kutembea kwa hii town ya Malindi, kaunti ya Kilifi. Mnaniona hapa na Deputy Governor na CEC na rafiki yangu Senior Counsel Lilian Mwaura. Nimekuja nikiwa na nia ya kulaunch kitabu changu hapa Malindi, na hii ndiyo shughuli tuko nayo hapa Mwembe. Ni memoir kwa Kiswahili inaitwaje? Nimeandika safari yangu ya maisha, juu ya safari yangu ya maisha, ya vile nilienda shule, vile nililelewa na mambo ya siasa, mambo ya uwakili, kila kitu iko hapo, hata mambo ya jamii.
Okay.
Ya, na sana sana sisi kama Waafrika tulikuwa tunajieleza kwa hadithi. Unahadithia mwenzako, anahadithia mwingine. Hiyo ndio mambo yetu ilikuwa inajulikana, oral tradition. Lakini kwa sasa tunaandika, na ukiandika ni kusema sio wale tu mtakutana watajua hiyo mambo, ni kusema kitabu itasomwa na watu wengi na itaweza kufikia hata wale watakuja wakati sisi tutakuwa tumeondoka. Na umuhimu wa kuandika kitabu ni mambo tu ya kushare experience na wengine. Na sisi sote tunakuwa wakati tuna share experiences, iko kitu unaona mwenzako anafanya, unaweza pia fanya kama ni kitu imekuvutia. Iko ingine utaepuka kufanya kama ni makosa, sababu ukishajua mwenzako alianguka akipita hapo, nawe utakuwa mwangalifu ukipita. So mimi ni kuwakumbusha ya kwamba wako na ukakamavu kwa nyumba zao na kwa familia. Viongozi wa aina yote, wawe wanaume, wawe ni viongozi wa kike, wanalewa na wanawake. Kwa hivyo mwalimu wako wa kwanza ni mamako mzazi au mamako wa kulea. Umeona? Kwa hivyo hiyo ukakamavu inatuwezesha kulea viongozi wote wa dunia. Ni kusema tunaweza tumia hiyo ukakamavu kwa mambo ya nje, kwa mambo ya kujenga taifa, kwa mambo ya kisiasa. Na Kilifi sasa wako na mfano, Deputy Governor mwanamke, waziri wa barabara mwanamke, na wengine wengi. Na pia huyu dadangu Senior Counsel Lilian Mwaura sasa ako na ofisi hapa Malindi, na najua iko mawakili wengi wanawake. Hata jaji nadhania hapa ni mwanamke, nimesoma kwa gazeti. Kwa hivyo wanawake wa Kilifi wako na watu wengi wanaweza kuiga mfano yao. Mimi nawaambia mama, wewe ni mkakamavu tayari, vile unaendesha nyumba yako. Toka nje pia ujenge nchi, na kama ni kiti usimame uwanie kiti. Wale wako kwa shule watoto, ndoto yako itakamilika kama utaweka bidii. Kwa hivyo nawauliza waweke bidii, ndivyo ndoto zao kesho ziweze kukamilika na waweze kujenga Kilifi County. Kilifi County ni mahali ya kuvutia sana. Beautiful place.
Well, we switch gears a little bit, Mheshimiwa. Against the Tide. Umesema kwamba inazungumzia pia masuala ya siasa. What is the state of politics in Kenya according to you and according to Against the Tide?
Deplorable state. I think we have never been in a worse place than we are in today, where the regime in power operates on three Principles. Lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Ukiona kiongozi anasema enough is enough, amelewa. Amelewa na madaraka, hajielewi na haelewi katiba ya Kenya. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakukufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua majenzi, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatuelezea ni chanjo gani. Usiende mkatengeneze na marafiki zako wabeberu chanjo ambayo haieleweki ya kuja kuangamiza mifugo yetu na kutuangamiza kama binadamu. Ukikula nyama ya ng'ombe imedungwa na kitu haieleweki, pia wewe utaangamia. So tunasema kama iko fedha, weka dawa hospitali kwanza, alafu tuzungumze. Mimi nasema kila jambo lafanyika hapa lazima liwe na idhini ya Wakenya. Matakwa ya Ruto sio matakwa ya Wakenya. Usharukia uchaguzi mara moja, usipange kurukia ya pili, haitawezekana tena. Na iko zile jambo Wakenya wanaweza fanya kuona ya kwamba wamelinda kura zao sawa sawa. Message yangu kwa Ruto, wewe panga, usituone hivi ufikirie hatuna fikra na hatupangi. Pia tutapanga na tutakutana katikati, lakini lazima kuwe na IEBC. Na hata uweke Chebukati mwingine, haitakuwa vile ilikuwa. Tutakuwa macho.